Monica mrembo, moyo wangu bado umehifadhi mapenzi yako kweli toka moyoni. Mi siwezi tena, naogopa maradhi, kuiba mapenzi nikakosa amani.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rushuli TV? Bana, naamini uko poa afu uko fresh kinoma, lakini kama sivyo basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, siku yako ikawe vizuri. Huu ni mwendelezo wa zile exclusive mbalimbali ambazo tunafanya na wadau, lakini pia watu wenye tasnia mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunafahamu kwamba muziki ni sehemu mojawapo pia ya vitu ambavyo tunaishi navyo, au sio? Yes, kwa hiyo ni muhimu sana kuvizungumzia kila siku kwa sababu ni kitu ambacho pia kinatupa furaha, kinatupa tuweze kuhisi kwamba like tuko vizuri, tuko happy na kinatugusa pia kwa sababu unatusemea. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuzungumzia wewe ambaye umesalitiwa, kuna wakati mwingine unaweza kukuzungumzia wewe ambaye umependwa, au sio? Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukuzungumzia wewe ambaye maisha yamekupeleka sivyo ndivyo ambavyo umetarajia, au sio? Yes, mimi ni Justin Kosan. Guess what? Leo tuko na mshikaji wetu hapa, anataka kujitambulisha, nataka tufahamu mengi sana. Huyu mwamba bwana, yeye ni msanii kwenye R&B. Moja ya muziki ambao of course mimi huwa navutiwa sana the way ambavyo wasanii wa R&B wanaimba na hata muziki wake ulivyo, huwa navutiwa zaidi na huwa natamani sana kusikiliza sana muziki wa R&B kwa sababu una ladha fulani hivi ya tofauti sana. Sizungumzii kwamba muziki mingine siipendi, no, ila kuna namna fulani hivi, kuna uniqueness kwenye R&B. Nataka nimsikilize mshikaji wangu ana nini ambacho yuko naye hacho hapa. Baki hapo Rushuli TV, tufuate pale Instagram, andika Rushuli_TV, sawa kabisa na kule Facebook, the same kabisa na TikTok pia tunatumia Rushuli TV. Mshikaji, inakuwaje?
Yeah, poa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa kama kawaida.
Mishe vipi? Bwana, karibu sana Rushuli TV.
Asante sana, asante.
Umejisikiaje kuwa hapa leo?
Na feel happy, niko vizuri, nashukuru umenikaribisha vizuri, nashukuru sana.
Fresh. Washikaji wako hapa nakutazama hivi sasa wanatamani kufahamu tuko na nani, kutokea wapi?
Ya, mi naitwa Sheikh Bizo. Ya, ni msanii wa R&B.
Sheikh Bizo.
Ya.
Yaani Sheikh Bizo imekaaje?
Sheikh Bizo ni Shegi ambaye ni Sheggy.
Ya, naelewa. Lakini kwa nini Sheikh Bizo yani?
Yes. Sheikh Bizo kwanza mwanzo nilikuwa na mi naitwa Shamiru, jina langu kabisa ya original.
Okay.
Shamiru Munga. Lakini si unajua kipindi tuko shule kitambo, tuko shule vile. Tunaanza mambo. Kwa hiyo nika hakuna kitu kikubwa sana ambacho kilinifanya, ila niliamua tu kujiita Shegi, nilivutiwa na hiyo Shegi hiyo.
Na hiyo jina Shegi.
Yeah.
Hivi unaamini kwamba AKA inaweza ikakupa nafasi fulani hivi kwenye muziki, yani kutumia jina lako halisi na jina la AKA, kipi ambacho kinaweza kukutoa?
Yes. Yeah.
Ni jina au talent yako mwenyewe?
Talent ndo kitu kikubwa. Yeah, ingawa jina nayo inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa.
Lakini talent, ukijiita Shamiru afu talent ipo, unaondoka.
Talent ndo main kabisa. Yeah, unaondoka.
Lakini unaweza ukajiita Sheikh Bizo afu talent hamna.
Hamna na usiondoke.
Au sio?
Yeah.
Noma sana. Tuzungumzie muziki ambao unaufanya. Unafanya muziki gani?
Mimi nafanya mziki wa R&B.
R&B. Of course mpaka hivi sasa umekaa kwenye industry kwa muda gani?
Yeah. Kwenye industry mimi nimekaa muda mrefu. Yes, nimekaa muda mrefu. Naweza kusema nimekaa muda mrefu kwenye mziki.
Okay.
Lakini hapa katikati ni kama miaka 5 hivi nilikaa kimya kidogo. Nilistop, yeah.
Ulichill kwanza. Okay. So umeanza na R&B au ulishifti baadaye ukaja kwenye R&B?
Yes. Sija shift, sija kushift.
Yaani umeanza na R&B na mpaka sasa hivi ni R&B.
Nimeanza na R&B na nimekuwa nayo R&B.
Yaani kwa nini umeamua kuhusudu muziki wa R&B?
Ya, mziki wa R&B ni mziki ambao naupenda. Toka zamani nilikuwa nausikiliza, nawasikiliza watu wale ambao wanafanya huu mziki. Nilikuwa navutiwa sana. Kwa hiyo hata mimi nilivyojaribu, ni kweli mwanzo tulikuwa sometimes tuna rap nini, tunaanza ile hujui utadondokia wapi.
Na.
Lakini ikafikia hatua nikaona huu mziki mimi nauweza na naupenda sana.
Okay.
Yeah.
Unafikiri tofauti wa R&B na muziki mingine ni nini? Yaani ukizungumzia mtu, hebu tuambie, nishawishi mimi nitoke kwenye hip hop niende nikasikilize R&B.
R&B ni mziki ambao kwanza ni burudani, yeah, unakuburudisha, alafu unakuelimisha pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Noma sana. Bwana, nafikiri kuna kitu ambacho iko nacho Sheggy na mimi natamani nisikie sana. Mpaka hivi sasa uliniambia una EP.
Yeah.
Tutataka tuje tuizungumzie baadaye, lakini mpaka hivi sasa ngoma ambazo umetoa ngoma ngapi?
Yes. Ngoma specific ambazo nimezitoa labda ziko kwenye mtandao wa kijamii ni tatu tu.
Tatu.
Ya, lakini nina nyimbo nyingi ambazo ndo hizo ziko tu ninazo ya.
Bado hujaziweka. Na kinachokwamisha ni nini mshikaji wangu?
Kinachokwamisha ndo kama nilivyokuambia, kwa sababu hapa kati nimefanya nilikuwa miaka 5 mpaka 6 huko nyuma nilikuwa nahangaika sana na huo muziki, nikafikia sehemu, ila mwisho wa siku tunajua tena maisha, kuna vitu unaona mahitaji yanakuhitaji, familia, wazazi nini.
Na.
Kwa hiyo mwisho wa siku alafu unapambana mwenyewe, unajua tena zile. Kwa hiyo nikaamua kustop kidogo. Yeah.
Sawa. Hebu tuzungumzie life la underground kwa kifupi.
Yeah.
Unafikiri nini ambacho kinakwamisha wasanii wengi ambao wana talent lakini wako chini wanashindwa kupop juu kwa watu ambao wana level ambayo iko kidogo jamii na kusikiliza? Shida inakuwa ni wapi yani?
Kikubwa bwana ni support. Kile kile ni support. Yeah, underground wana vipaji vingi sana mtaani, lakini kusapotiwa imekuwa issue.
Inakuwa changamoto.
Yeah, support nafikiri ndio kitu kikubwa. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuta ana kipaji, ana uwezo wa kuandika, anaimba vizuri. Yaani yuko full package, ana kila kitu, lakini isipokuwa sasa kupata hiyo nafasi ndio imekuwa issue.
Noma sana. Kuna platform kama Bongo Star Search, moja ya platform ambazo zina nafasi kubwa sana kwenye kuwainua wasanii hususan underground.
Yeah. Yeah.
Na umezungumzia support.
Yeah.
Inawezekana Bongo Star Search ikawa ni moja ya platform ambazo zina support na zinafanya underground waweze kufahamika. Kwako unaizungumziaje?
Ni kweli ni platform kubwa ambayo ina support na watu wengi wanafanikiwa kupitia huko kimpango wao.
Na wewe unaamini hilo kwamba unaamini kabisa mimi naweza nikaingia kwenye BSS na walau nikafahamika?
Kufahamika inategemea, inawezekana, lakini sijaamini. Kwangu mimi sijawahi kuamini kwenye mashindano kama yale.
Lakini huamini kama Bongo Star Search inaweza ikawasaidia underground kutoka?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamepita pale. Kuna mtu alikuwa namba 1, alikuwa namba 2, alikuwa namba 3 na walipotea. Muda mfupi tu walipotea. Wamepotea kabisa. Lakini kuna mtu ambaye hakuaminishwa kabisa kama yeye anajua na bado anafanya vizuri. Sasa hivi anaweza kawa namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Kwa hiyo kitu saa nyingine siwasemi vibaya, hapana, kwa mtazamo wangu, lakini naona kama humiliation saa nyingine. Sababu unaweza kwenda pale uko vizuri, lakini vile treatment yake inakuwa unaona hii sio.
Ambao wanakuwa nayo ikakukatisha tamaa. Noma sana. Tumzungumzie Sheggy kama Sheggy mwenyewe na ngoma zake ambazo ziko mtandaoni hivi sasa.
Yeah.
Inaitwaje? Na latest ngoma ni ipi?
Ya kuingia mtandaoni pale kuna ngoma latest, kuna hiyo Monica.
Monica, ambayo yenyewe inazungumzia nini?
Yeah.
Kabla hujaanza kuperform, Monica, zungumza na fans wako ambao wanakucheki hivi sasa.
Okay. Yeah, kuna ngoma yangu inaitwa Monica. Yeah, ni ngoma fulani ndo kama hivyo R&B, ni ngoma kali sana. Yeah.
Hebu tupe.
Yaani ni ngoma ambayo inaelezea mapenzi, lakini sio mapenzi kama vile unavyoona vijana wa sasa hivi au wasanii wa sasa hivi kwamba wanasifia sana ngono. Hiyo imesifia, inaimba uhalisia.
Sasa wasanii sasa hivi wanasifia sana ngono kivipi, Sheggy?
Yeah. Yeah. Au nimesikiliza sana nyimbo nyingi nasikiliza.
Kwa wasanii sasa hivi wengi wanasifia sana ngono.
Lakini uandishi kusema, yeah, uandishi wao umekuwa tofauti sana, kawaida, uko chini.
Kawaida. Noma sana. Hebu tupe kionjo kidogo cha Monica tusikilize yale ambayo Sheggy yuko nayo.
Monica mrembo, moyo wangu bado umehifadhi mapenzi yako kweli toka moyoni. Mimi siwezi tena, naogopa maradhi, kuiba mapenzi nikakosa amani. Unisitiri, usinikimbie mrembo, hii ni safari tufike malengo, yeah. Yeah. Unisitiri, usinikimbie mrembo, hii ni safari tufike malengo, yeah. Mimi nimehifadhi mapenzi ya dhati moyoni, Monica mrembo, sinikimbie, mimi nimehifadhi mapenzi ya dhati moyoni. Monica mrembo, sinikimbie.
Noma sana, inatosha of course, na kuna neno fulani hivi mtu akisikia inashawishi.
Yeah. Ndio.
Yeah. Sheggy, kazi nzuri of course, imekaa bomba. Hii imetoka mwaka gani?
Asante sana, asante sana. Ni kama na 2020 hivi.
2020, so ni kama miaka 6 hivi sasa.
Yeah.
Ah, okay. Uligusia hapa juu ya issue ya kustop. Sasa hivi Sheggy anarudi.
Ndio. Yeah.
Wako fans ambao walikumiss, wanatamani sana kuona kwamba Sheggy anarudi. Unarudi kwa namna gani?
Yeah, narudi kwa sababu nimekaa muda mrefu, ninarudi na EP.
Naam.
Nina EP ambayo inaitwa Piano.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo soon, kwa hiyo naomba nifuatilie tu kwenye mitandao yangu kwa kijamii, watapata taarifa zote, lakini karibuni naachia.
EP inaitwa Piano.
Yeah.
EP ina ngoma ngapi?
EP ina ngoma 8.
Ngoma 8.
Yeah, ina ngoma 8.
Okay. Unakuja utofauti wa Sheggy wa kipindi kile na sasa hivi ni upi?
Yeah. Utofauti wa Sheggy ya kipindi kile na
Yeah, Sheggy wa miaka 5 iliyopita ambaye alistop afu na sasa hivi anayekuja.
Sheggy kila siku siku zote anakuwa ni mzuri kwenye kuimba, anaongezeka.
Yeah.
Yeah. Kuna vitu vizuri.
Kwa sasa hivi tu kuna vitu vizuri tofauti na ilivyokuwa awali.
Yeah.
Okay. Noma sana. Kwenye EP ya Piano umetaja ngoma 8.
Yeah. Yes.
Piano hii ni jina tu kwamba jina la EP au ni aina ya mziki wenyewe, ni ya mapiano au ni ngoma?
Hapana, nafikiri na watu wameshaniuliza maswali juu ya mapiano. Nimeona watu walikuwa na comment kama wanachanganya hivi. Lakini piano ni piano, yani ni kile, ni kinanda kile.
Okay.
Lakini ni wimbo ambao upo kwenye EP unaitwa Piano.
Unaitwa Piano.
Lakini piano maana yake nilikuwa nimemuelezea mwanamke ambaye mimi hisia zangu, feelings zangu ambavyo namuona yeye. Hasa nikawa pia kwenye kitikio namsifia kwamba sauti yako ni mzuri kama piano, yani kama kinanda.
Okay, kama kinanda.
Yes.
Noma sana bwana. EP hapo Piano inakuja kutoka kwa Sheggy Dizo.
Yeah.
Cha msingi zaidi ni kukaa karibu na mitandao ya kijamii kusikilizia hiyo EP.
Yeah.
Noma sana. Hivi Sheggy, nikuulize ile swali la kishikaji kidogo.
Yeah. Ndio.
Wenyewe kipindi cha nyuma mara nyingi sana nje ya kufanya mziki ujulikane, lakini watu wengi walikuwa wanaimba kama kuwaimbia wapenzi wao, kama njia ya kutongoza, si ndio?
Yeah. Ndio. Yeah. Sahihi.
Ushaifanyaga hiyo issue? Yaani unaimba wimbo kama njia ya kwenda kumtongoza tu.
Ya kumtongoza. Hapana, sijawahi kufanya hicho kitu. Sijawahi kufanya hicho kitu.
Au kumwimbia mdada, yani real kabisa kwamba huu wimbo ni kwa ajili yako mna.
Kumwimbia mdada. Kiukweli sijawahi kumwimbia. Labda kufananisha tu kwamba kama namwimbia mtu hivi, yani kwa mfano zile, lakini kwamba sijawahi kuimba.
Umemwona afu unamfananisha.
Hadi kumwimbia mtu sijawahi kumwimbia kusema kweli. Labda kuhusishanisha tu matukio ya fulani na ikawa hivyo.
Noma sana. Kwa maana umeona tukio fulani, demo fulani, fanana hivi, then unapita naye.
Yeah. Yes.
Sawa bwana. Tunatarajia kuja kumuona Sheggy nje ya muziki wa R&B.
Nje wa muziki wa R&B, muziki bwana una engo nyingi sana.
Yeah.
Inawezekana.
Yeah.
Mimi sijajiwekea mipaka. Naweza kufanya chochote kile. Naweza kufanya singeli. Na mbali na hii na
Singeli ushaimba?
nimeshawahi kufanya iko studio lakini haijatoka, lakini nimeifanya. Yeah, nimeifanya.
Sawa. Tukiangalia muziki wa sasa hivi kuna namna fulani, kuna matokeo, I mean kuna matukio mengi sana yametokea, changes kubwa kinoma.
Ndio. Yeah.
Na ujio wako wa EP, hizi changes ambazo zimetokea hapa, mabadiliko makubwa, siku hizi wanatumia AI,
Yeah.
yamekuathiri vipi wewe na umejipangaje kukabiliana nayo mabadiliko sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi hata video watu wanashoot kwa yeye, hana haja ya kwenda location.
Ni kweli. Mimi sioni kama ni athari, ingawa ina athari kwa upande mwingine, lakini pia ina faida. Kwa hiyo inategemea. Na moja vitu ambavyo vimenifanya mimi nivutiwe sasa hivi, tukiachana tu na hiyo teknolojia ya AI, sasa hizi kuna majukwaa ya kidijitali, yani platform ziko nyingi sana. Kwa hiyo imenihamasisha mimi kurudi kwa sababu kuna vitu ambavyo naona ni rahisi.
Okay.
Ya, sio hiyo AI kwamba labda niimbe, AI ameimba, hapana. Mimi naamini kwenye original yangu sana.
Okay. Hivi unaamini kwenye kuandikiwa au kuandika?
Mimi naamini kwenye kuandika, lakini hata kuandikiwa ni sawa.
Fresh. Na ushaandikiwa pia?
Ukifanya hivyo haina shida. Sijawahi.
Unaandika kama mwenyewe.
Mimi naandika mwenyewe.
Unatamani umwandikie mtu?
Kuandika sijawahi kumwandikia mtu.
Lakini unatamani.
Sipata. Ya, kwa yoyote ambaye anataka kumwandikia mimi naandika vizuri, ni mwandishi.
Mimi nafahamu Sheggy kuna msanii wako unamkubali.
Yeah.
Unatamani siku moja labda ikitokea nafasi aidha umwandikie msanii gani? Ikitokea nafasi siku moja I wish nimwandikie msanii fulani.
Kwa wale watu ambao wasanii wa R&B au mwanamuziki yoyote tu ambaye.
Hiyo mwanamuziki yote, kwa sababu siku niambia unaweza kuandika muziki wote.
Yeah.
Msanii gani ambaye ukianzia na hapa R&B kwa sababu ndio sehemu ambayo upo sana.
Okay, sasa mwanamuziki wa R&B naweza natamani sana kumwandikia mtu kama Nemo, yeah, mtu kama Emedi PhD.
Yeah. Okay. Emedi pia ni mmoja wa wasanii ambao wanakukosha sana kwenye R&B.
Yeah.
Amestop hivi.
Ndio, alistop lakini ni mkali sana jamaa kwenye R&B. Na pia mtu kama Ramadi au Steve R&B, Ben Paul au wote, yani naweza nikawaandikia vizuri.
Okay. Yeah.
Na naamini kwa sababu ni waandishi waimbaji wazuri sana, wangefanya vizuri.
Okay. Sawa, kwa nini kizazi cha sasa hivi kuna namna fulani hivi kama kimeuacha hivi muziki wa R&B?
Ya, kizazi cha sasa hivi kimeshift sana kwenye R&B.
Yeah. Shida iko wapi? Yani kwa nini?
Lakini mimi ninachokiona ni kwamba kwanza muziki wa R&B ni muziki fulani sio rahisi, ni mgumu.
Okay.
Mgumu utunzi wake, namna ya kuimba. Japo ukisikiliza unaona kama, lakini ni mgumu. Watu wengi huo ugumu wanaukimbia. Kwa hiyo wanakimbilia kusema kwamba nafanya muziki ambao saizi bana, yani muziki wa biashara, yani hizo yani.
No, sana sawa. Ulitaja hapo wasanii ambao wanakubali kwenye R&B, kutamani waandikie, lakini kwenye muziki wowote?
Yeah. Yes. Yeah, kwenye muziki yote mtu kama Alikiba mimi naweza kumwandikia, Diamond, Mario, yeyote Alikiba.
Yani kwa nini umeanza Alikiba? Kwa nini umeanza Alikiba? Yani
Najua ni wanamuziki wa
kwa nini usingeanza na Diamond? Yani kwa nini umeanza Alikiba? Au kwa nini usingeanza na Mario? Kwa nini Alikiba?
Alikiba na Diamond. Hao wote ni sawa, wote ni wakubwa.
Wote wako.
Alafu Alikiba ni mkubwa zaidi kwa sababu kaanza zamani.
Okay.
Yeah, yani wote ni wadogo zake tuseme. Yeah, lakini kwenye level ya muziki wote wako vizuri sana.
Noma. Sheggy, sasa hivi uko chini ya management au uko peke yako?
Siko na management, niko mwenyewe tu.
Unahitaji support labda, ikitokea management inahitaji sisi tunataka tumiliki Sheggy.
Ya support, ikitokea support team management inataka kufanya kazi na mimi, niko ready. Ya, ndo kitu ambacho naamini itanisogeza, itanifikisha sehemu.
Unaamini na
Yeah.
Kumekuwa na lebo nyingi hivi sasa zimekuwa ambazo zinawachukua wasanii afu ghafla wanapotea. Ni unafikiri msanii kuwa chini ya lebo na kuwa peke yake inaweza kumpa wepesi gani kufanya vizuri?
Msanii kuwa chini ya lebo na kuwa ni kuna uwepesi mkubwa sana, kwa sababu yeye pale ni mfanyakazi tu, yani ni project yake ndo ile product ndo inayotakiwa. Lakini watu wengine wa lebo wanakuwa wanasimamia kila kitu, kwamba huyu anahitaji interview, ya, anahitaji sasa studio session, anahitaji na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi sana ukiwa na lebo.
Sasa kwa nini wasanii baadhi tunaona wanapotea? Yaani walikuwepo tu wamepop, tumewaona, lakini baadaye kisha toka kwenye lebo wanapotea.
Nafikiri wanapotea kutokana na mwanzo.
Okay.
Yaani strategy zako wewe umejipangaje unapoingia pale kwenye lebo, ile mikataba yako ile ya mwanzo.
Okay.
Yeah, so unajua sometimes unakuta mtu anaingia unakurupuka kwa sababu si umeaso, una shida. Kwa ukipata hiyo nafasi uko tayari kwamba nisikike tu ili mradi tu pale nisainiwe, ili mradi tu nisikike, yani kwamba ili yani ikifika pale nitatoka, hata kama iweje nitatoka, watu watanijua. Hiyo ndo shida. Sasa baadaye unapokuja kuwa mkubwa unaona tena mbona kama mimi natengeneza pesa afu sioni kitu. Kwa hiyo unakuta ile mkianza tena ugomvi nini na nini, mmeachana, mwisho wa siku unapotea.
Sawa, na mimi nashukuru kwa time yako. Of course tumezungumza mengi. Fans wako ambao walikumisi, wanatamani kuja kuona kwamba of course tunaamini kwamba unarejea kwenye ile nguvu, kasi mpya, kama unaanza na EP kama hivyo Piano, bila shaka mambo yatakuwa mazuri, au sio?
Yeah. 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 Ndio. Yeah.
Yes, watu wanatamani sana kufahamu Piano, moja ya vionjo ambavyo viko hapo.
Ndio.
Unaweza kutuachia kionjo moja wapo cha Piano, ngoma moja.
Cha Piano.
Yeah.
Okay. Yeah, hii ngoma inaitwa Piano, ndio imebeba jina ya EP.
Ni ngoma namba 1.
Okay.
Yeah. Najaribu kubembeleza juu ya hilo pendo, na wakati nashindwa kulala na kuwaza mpenzi, hata mate staki chakula na kuhitaji mpenzi. Njoo kwangu baby, uje unipe mapenzi, uwe wangu baby, mimi nitakuenzi. Natamani kuweke moyoni, uwe wangu milele. Wewe kwangu umepanda thamani, wacha makelele. Sweet girl, wewe ni wangu piano, sauti yako kwangu haina mfano. Sweet girl, wewe ni wangu piano, sauti yako kwangu haina mfano.
Tosha sana, of course ina kuna namna fulani hivi
Yeah.
inaweza kumshawishi mtu kusikiliza EP. Of course sauti nzuri, sauti unayo rafiki yangu.
Yeah. Yeah, asante sana.
Mimi nisiwe mwongo. Mimi sio kama jaji, lakini ndio wewe ukisikiliza unajua mtu anasema kabisa yes, sound ipo inamshawishi, kuna flavor fulani hivi ile ya R&B ambayo sisi tuko na tunatamani kuisikiliza ipo.
Shukrani. Yeah. Shukrani. Shukrani. Yeah.
Kwa hiyo naamini yeah, support kidogo ya wana pamoja na wadau itakufikisha mahala fulani.
Yeah. Sasa.
Bwana anaitwa Sheggy, mwamba kutoka kusini.
Yeah.
Hii hapo EP yake inaitwa Piano. Of course tunairelease lini?
No. Hii ni mwezi wa 6
Mwezi wa 6. Inakuwa hewani.
ya inakuwa hewani.
Noma sana. Tuambie wapi tunakupata, tunakupataje pia mtandaoni kule.
Ya ukitaka kunipata TikTok Sheikh Bizo, Facebook Sheikh Bizo na Instagram pia ni Sheikh Bizo.
YouTube, kwa sababu unajua YouTube Sheikh Bizo, au sio?
YouTube pia Sheikh Bizo, ya Sheikh Bizo, ya.
Of course unaweza kutoa na contact zako au inakuwa ni private.
Ya, sahihi. Ah, sahihi.
Taja tu na namba zako kabisa, wadau kwa vipi ambao wanavutiwa na wewe, endorsement, support yoyote ile unaweza kukupa hapo.
Haina shida. Okay. Yeah. Okay. Sawa. Yeah. 07 77 77 24 49.
Okay.
Yeah.
Hizo ndo namba za Sheggy, unaweza ukamcheki au kwenye mitandao yake ya kijamii kama ambavyo ameitaja Sheikh Bizo kote huko unampata hivyo.
Yeah. Yes.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako, nafikiri tumezungumza mengi.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Yeah, asante sana. Na neno la mwisho kwamba nashukuru watu ambao wananisapoti.
Yeah.
Ya mashabiki nawashukuru. Karibuni sana kunifuatilia zaidi. Naamini kuna watu wengi hawanijui, lakini hutajutia kunijua, na nawahakikishia kuwa narudi, nitakuja na mangoma na mangoma, yani kifupi hivyo ni mpaka mwisho. Nitafanya vitu vizuri sana kwa sababu hiyo EP ina ngoma kali nyingi.
Haina noma bwana Sheggy, yeye amemaliza hivyo na mimi sina cha kuongeza kwa sababu mwenyewe ameua, sio? Wewe nenda kwenye mitandao ya kijamii, stay tuned kwa EP ya Piano. Ladha nzuri kabisa ya R&B. Bwana, mimi naitwa Justin Kosan. Tufuate pale Instagram, andika Rushuli_TV, Facebook tunatumia Rushuli TV, lakini pia TikTok tunatumia Rushuli TV. Asante na kwaheri.